Ijumaa ya tarehe 30 ya mwezi wa 12 mwaka 2016. Naitwa Harris Kapiga, karibu katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa mara nyingine leo tena amepiga simu katika kipindi cha 360 kinachorushwa na Clouds TV na kupongeza kazi zinazofanywa na Clouds TV kupitia kipindi hicho. Dr. Bahemu yeye ametuandalia taarifa ambayo inasomwa kwako na Tamimu Adam.
Ni katika hoteli ya White Sand iliyoko jijini Dar es Salaam, wadau hao wamekusanyika katika kipindi cha mwisho cha 360 kwa mwaka 2016 ambacho leo kimefanyika mubashara kutoka katika hoteli hiyo. Wakati kipindi hicho kikiendelea kwa wadau hao kuzungumzia juu ya kazi wanazozifanya, hali ya shangwe ikaibuka ghafla katika eneo hilo baada ya mmoja wa watangazaji wa kipindi hicho Sam Sasali kupokea simu kutoka kwa Rais Magufuli akiwa na lengo la kupongeza kipindi hicho.
Karibu mheshimiwa kwa ajili ya kuzungumza, watu tutakusikiliza.
Mimi niko kijijini huku Chato, lakini ninakiangalia kipindi chenu live huku.
Ndio mheshimiwa.
Kwa kweli ninyi mnajua kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo hicho kipindi nakipongeza sana,
Asante Mheshimiwa Rais, asante Mheshimiwa Rais. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
lakini nawapongeza sana pia hao wadau mbalimbali ambao wamefika hapo. Nilikuwa namuona huyo mtu wa ATCL alikuwa anaeleza yule wa Vodacom.
Ndio. Ndio.
Nimeona kuna watu wa bima na kadhalika.
Ndio.
Kwa kweli kipindi hiki ni kizuri, kinafundisha watu wengi.
Ndio.
Mmekuja na mtindo mpya, hongereni sana.
Tunashukuru Mheshimiwa Rais.
Lakini nawapongeza sana pia wadau mbalimbali ambao wamekuja hapo kuelezea mbinu zao na mikakati yao wanayoifanya katika kuhakikisha kwamba wanajenga uchumi wa Watanzania. Nimemsikia yule wa bima anazungumza, ukiwa na nyumba ya thamani ya milioni 100 maana yake unalipia 175,000 kwenye bima. Nilikuwa namsikia yule wa Vodacom, nimemsikia yule wa ATCL anavyofanya, na huo ndio mwelekeo. Kwa hiyo nawapongeza sana Cloud kwa kazi nzuri mnazozifanya, endeleeni hivyo, na ninawashukuru sana wale wote waliojitokeza hapo kuja kuelezea mikakati yao katika kujenga uchumi wa Tanzania mpya. Mungu awabariki sana na hongereni, na nawatakia pia heri ya mwaka mpya.
Asante mheshimiwa.
Asante. Asante.
Mheshimiwa, sisi baada ya kuzungumza na hao hapa,
Ndio.
safari ijayo tunatamani kuja kufanya kipindi Chato wiki ijayo.
Asante.
Asanteni, mimi niko kijijini nalima huko.
Asante. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Simu hiyo imeonekana kubadilisha upepo katika eneo hilo ambapo hali ya furaha imeonekana kutawala miongoni mwa wadau hao mpaka mwishoni mwa kipindi. Rais Dr. John Magufuli anatajwa kuwa mdau mkubwa wa kipindi cha 360 kinachorushwa na Clouds TV, ambapo hii ni mara ya pili kupiga simu moja kwa moja na kupongeza maudhui ya kipindi hicho.
Natamani kupata hisia za kampuni ya kwako wakati mkuu wa nchi anataja jina la kampuni ya kwako. Nafikiri ni hamasa kiasi gani ambayo inaongezeka, alafu unapiga mzigo zaidi, lakini kikubwa haubweteki pale na kuhisi uko sehemu fulani unaongeza juhudi, alafu vitu vinakuwa vizuri zaidi. Mkuu wa mkoa wa Pwani Evariste Ndikilo yeye ametoa siku 30 kwa wafugaji waliovamia maeneo ya wakulima na kusababisha migogoro kuondoka kwenye maeneo hayo. Taarifa iliyoandaliwa na Rachel Chizoza inasomwa kwako na Tamimu Adamu.
Kutokana na kuwepo kwa ongezeko la migogoro ya ardhi nchini ikiwemo mapigano baina ya wakulima na wafugaji ambayo imekuwa ikisababisha vifo vya raia na upotevu wa mali, mbunge wa Chalinze Ridhiwani Kikwete ameiomba serikali kuchukua hatua za haraka ili kudhibiti hali hiyo.
Migogoro ya wakulima na wafugaji imetufikisha sehemu sasa imeanza kuingia hata ndani ya nyumba zetu, imeanza kuingia katika ofisi zetu. Mimi ninapokaa ofisini kwangu, wananchi hao hunipigia simu, wakati mwingine wakionyesha kwamba hawana imani na serikali yao ya kijiji, Lakini wakati mwingine wanakwenda mbali zaidi, wanafika sehemu ya kutokuwa na imani hata na serikali ya wilaya.
Ombi hilo la mbunge linapatiwa majibu na mkuu wa mkoa wa Pwani Evaristi Ndikilo kwa kutoa siku 30 kwa wafugaji wavamizi kuondoka.
Wote ambao wana maeneo kwenye ranch na wapa mwezi mmoja kuanzia leo, mwezi mmoja, mwezi mmoja kuanzia leo, anzeni kufunga vilago.
Majidi Mwanga ni mkuu wa wilaya ya Bagamoyo, anaeleza walivyojipanga kutekeleza agizo la mkuu wa mkoa.
Mimi na kamati yangu ya ulinzi na usalama tunaanza kule chini kwenye eneo la Milo tunapanda. Ndio. Kwa hiyo wale walioko ranchi ndio watakuwa salama kwa hizi ile siku, lakini hawa walioko mashambani, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikwambie kuanzia tarehe 4 nishaongea na wakurugenzi, watatupa mafuta zaidi ya lita 2000 za kufanya kazi hii.
Kwa mujibu wa sensa iliyofanywa katika kijiji cha Kitonga kwa kuwahoji wafugaji, inadaiwa kuwa wana ng'ombe wapatao 500,000, lakini ukweli unaonesha kuwa wapo ng'ombe zaidi ya idadi hiyo.
Kila mtu anapokuwa amekaa katika mstari wa kwake na kuchapa kazi inavyotakiwa, lazima matokeo chanya yaweze kupatikana katika nchi husika, alafu tusonge mbele na kuendelea vizuri zaidi. Mamlaka ya Udhibiti wa Nishati na Maji EWURA imetangaza bei mpya za umeme zenye ongezeko la asilimia 8.5 zitakazoanza kutumika Januari mosi mwaka 2017 ambazo hazitawahusu watumiaji wa uniti chini ya 75 kwa mwezi. Austin Beyad yeye ameandaa taarifa ambayo inasoma kwako na Masud Saleh.
Ni moja kati ya matangazo yanayolinadi shirika la ugavi wa umeme nchini TANESCO, yakieleza majukumu ya shirika hilo kwa Watanzania.
Shirika la Umeme Tanzania TANESCO huzalisha, husafirisha, huuza.
Aprili mosi mwaka huu, serikali kupitia kwa mamlaka ya udhibiti wa nishati na maji EWURA ilipunguza bei ya umeme kwa kati ya asilimia 1.5 na asilimia 2.4 kutokana na kuanza kutumika kwa gesi asilia kuzalisha umeme. Licha ya punguzo hilo, TANESCO ilikuja na maombi mapya ya kutaka kuongeza gharama za umeme kwa asilimia 18.19 ambayo yalifanyiwa kazi na EWURA kama anavyoeleza mkurugenzi wake Felix Ngamlagosi.
TANESCO ameshindwa kuyathibitisha kwa uhakika kabisa kwamba gharama zake kwenye maeneo hayo ni za halali na za haki na za lazima katika utoaji wa huduma hizi. Na mengine ni kwa mfano makadirio makubwa ya mauzo kuliko ilivyotarajiwa ama inavyotarajiwa hata ukitizama mwenendo wake kwa miaka miwili mitatu.
Licha ya wananchi kukataa ongezeko hilo, EWURA nayo ilifanya uchunguzi ili kujiridhisha na ombi la TANESCO.
Kwa ujumla kutakuwa na ongezeko la asilimia 8.5 kwa wastani kutoka ongezeko la asilimia 18.19 iliyoombwa na TANESCO. Sasa makundi mbalimbali yataathirika tofauti tofauti. Kundi la kwanza la wateja wa kima cha chini, wale wa kipato cha chini, hawa hawataathirika na mabadiliko haya tuliyoyazungumza, yani ongezeko ni sifuri.
Clouds TV ilizungumza na baadhi ya wananchi ili kujua wameyapokeaje mabadiliko hayo ya gharama za umeme.
Bei ingepunguzwa kwa sababu kutokana na kipato cha Mtanzania, kutokana na hali ya sasa hivi, kila mmoja ana fight kutokana na hela. Kwa hiyo kwa ushauri wangu wa kifupi kwamba ni wangepunguza.
Sema kwa ongezeko hili litawaathiri sana watumiaji wa hali ya chini ya umeme. Yaani namaanisha ni yani kwa sababu Watanzania tumegawanyika katika makundi matatu. Labda wale watu wa juu litawasaidia, lakini sisi ambao vipato vyetu vya chini ni vidogo, kusema kweli litatugharimu sana.
Kwa habari hiyo nitasoma maoni ya kwako kupitia ukurasa wangu wa Facebook, nafahamika kama Clouds News. Manispaa ya Kinondoni imesaini mkataba wa ujenzi wa barabara 5 za mchepuko kwa kiwango cha lami zenye urefu wa kilomita 7.65 zitakazojengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 22.8 kutoka Benki ya Dunia. Richard Chizoza yeye ameandaa taarifa ambayo inaletwa kwako na Sofia Kesi.
Hii ni kero kubwa kwa wakazi wa Dar es Salaam. Ili kuondoa kero hii ya foleni barabarani, barabara za mchepuko zinahitajika na manispaa ya Kinondoni tayari imeanza kuboresha barabara hizo kwa kuzijenga kwa kiwango cha lami.
Ni barabara tano zenye urefu wa kilomita 7.65 zilizopo katika maeneo mbalimbali wilayani humo. Na wakati wa kutia saini mkataba wa ujenzi, Meya wa Manispaa ya Kinondoni Benjamin Sitta ametoa angalizo kwa mkandarasi.
Zimekuwa zinajengwa barabara zinakaa mwaka mmoja, ile barabara haionekani tena. Sasa tunataka kumwambia mkandarasi, leo tuna sign site, tunategemea barabara hii itakaa miaka mingi na tunategemea barabara hii itaisha ndani ya mwaka mmoja.
Naye mkurugenzi wa kampuni ya Estim inayojenga barabara hiyo Jagdish Budia akaahidi kujenga kwa kiwango na wakati.
Ndani ya mwezi moja natakiwa tuwe imeshaanza kazi. Tuliwahi kusubmit program ya kufanya kazi, tutafata program hiyo hiyo. Barabara tano zote natakiwa tuwe tumemaliza ndani ya mwezi wa 12 na tutamaliza, wale hatuna shaka.
Mhandisi wa Manispaa ya Kinondoni Abdul Digaga akazitaja barabara zitakazohusika na ujenzi huo.
Barabara ya kwanza ni hii ya Makumbusho, barabara ya pili ni hiyo ya MMK ambayo inaenda sambamba na hii ya Makumbusho. Barabara ya tatu inaanzia TANESCO pale Mikocheni, inaita TANESCO soko la samaki, inapita ndani inaenda inatokezea soko la samaki kule Msasani. Barabara ya tatu inaitwa Nzasa. Barabara ya Nzasa inaanzia shule ya msingi Mapambano, inapita nyuma ya TRA. Tuna barabara ya mwisho inaitwa barabara ya Viwandani.
Katika ujenzi huo, nyumba 1050 zinatarajiwa kubomolewa kwa kulipwa fidia shilingi bilioni 14, ingawa awamu ya kwanza ya ujenzi itahusisha barabara zisizohitaji fidia.
Asante sana Sofia Casey. Wazazi wametakiwa kuvunja ukimya kwa kuwapatia elimu rika watoto wao kuhusu masuala ya afya ya uzazi, lakini makuzi na kujitambua, ili tu kuwaepusha na mimba zisizokuwa na mpangilio zinazowapelekea wengi wao kuharibikiwa maisha. James Liatu ameandaa taarifa inayosomwa kwako na Doto Bahem.
Baadhi ya familia zimekuwa zikishindwa kueleza watoto wao ukweli kuhusu afya ya uzazi, hususan pale wanapovunja ungo wakihisi sio utamaduni wa Tanzania. Wazazi wengine kutokana na kutengwa na majukumu wamekuwa wakikosa muda kuzungumza na mabinti zao na kujikuta wakiwachia wasichana wa kazi kuchukua jukumu hilo. Baadhi ya asasi za kiraia zimeamua kujitosa katika utoaji wa elimu rika kwa wanafunzi wenye umri kati ya miaka 10 na 16 kupitia kampeni ya Binti Jitambue.
Ndani ya miezi 11 tumeweza kufikia shule 10 na vituo vitatu vya watoto yatima. Lakini pia tumeweza kuzungumza na wazazi na kuweza kuwahamasisha na kuwasihi waweze kujenga urafiki na watoto wao kupitia kampeni yetu ya mtaa kwa mtaa tulioifanya mwezi wa 6 mwaka huu. Kupitia kampeni hii tuliweza kupita nyumba kwa nyumba kuweza kuzungumza na wazazi, na asilimia 80 ya wazazi waliweza kukiri na kutupa taarifa kwamba hawana muda wa kuzungumza na mabinti zao kutokana na shughuli ndogo ndogo wanazozifanya.
Kama tunavyofahamu tamaduni zetu za Kitanzania, wanamwona kwamba mtoto wa kike still bado anahitajika akae nyumbani, na ukimpa elimu ya makuzi na kujitambua ni kama vile unakiuka miiko na tamaduni zetu. Lakini sasa hivi ni wakati wa kusema, wa kufunguka na kuelezea kwamba hivi vitu makuzi ama kujitambua kwa mtoto ili aweze kufikia malengo yake yanahitaji elimu ya afya ya uzazi ambayo itakuwa ni nzuri kwa vijana wetu hasa wa kike ili kuweza kufikia yale malengo yetu na kuepukana na mimba za utotoni.
Tayari mafunzo hayo yametolewa na taasisi ya Tanzania Youth Vision mkoa wa Dar es Salaam, ambapo mwakani wamepanga kuifikia mikoa ya Tanga, Pwani na maeneo mengine.
Imekuwa ni changamoto kubwa kwa vijana wadogo, sana sana watoto wa kike wanakabiliwa na mimba za utotoni, wanakabiliwa pia na changamoto nyingine mbalimbali ambazo kwa kweli zinaturudisha nyuma kimaendeleo, sababu kama vijana hao wakipata nafasi ya kusoma, nafasi ya kutimiza malengo yao, mwisho wa siku watakuwa na faida kubwa kwa taifa letu.
Kitu kikubwa sana ambacho tunapenda kuomba kwa wananchi na serikali kwa ujumla ni sana sana kusikia changamoto zetu ambazo tulizonazo, ambao ni swala la wadhamini.
Tanzania bwana, tuna watu wengi wenye akili na ufahamu mzuri zaidi. Niwapongeze zaidi Tanzania Youth Vision. Lakini kama kawaida, mwewe jicho lake pia wale fumbi siku zote, na leo liko wazi kwa ajili ya kuangalia mahali fulani wapi. Ni kuombe ungane na jicho la mwewe.
Miongoni mwa mambo ambayo mwewe hapendi kuona wala kuyasikia ni ofisi za umma kuonekana namna hii. Mwewe anajiuliza, kama ofisi tu zitaonekana namna hii, vipi maofisa wataonekanaje ati?
Kwa sababu tabia ya mtu ya ndani inafanana na nje. Huu ni uchafu. Tazama mbao hiyo dalini. Tobo si tobo, fashion si fashion, imelika mno. Aibu. Sasa wahusika wa jengo hili la ofisi ya mkuu wa wilaya Tandahimba mkoani Mtwara hapo, rekebisheni. Ofisi ni ya rais hiyo. Kuacha hivyo si sawa, si sawa kabisa. Hebu ona hivyo. Tena ni sehemu ya mbele ya jengo hiyo kama unavyoona hapo. Mbao imelika chakali. Imeanza mbao hapo, litafuata kenchi, litafuata paa. Ofisi haitakuwepo tena. Swahiba wenu Mwewe anashauri anzeni na hilo. Msingoje mwisho wa mwezi na kuvaa suti tu. Mwewe amemaliza. Tusionane wanoko lakini.
Asante Mwewe. Punde mimi nawe tutakuwa sote katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.